Ni Planet Bongo.
Kwenye saa letu la kibabe tuko na mmoja wa dada ni wazuri.
Queen.
Ni wazuri. Si unaelewa?
Malkia Queen.
Wazuri kinoma, namzungumzia. Tupe jina lako bwana.
Naitwa Queen Malaika.
Siku hizi anajiita Queen Malaika.
Malaika.
If are you close to kwenye familia yako na mtu?
Ah, ngoja kwanza. Queen.
Malaika.
Hii si ndo barabara ya Mandela Road au sio?
Tuanzie hapo kwenye
Kuna sorry, kuna bandari.
Hii Queen Malaika.
Dula Fizi.
Au vipi?
Ai yako bwana. Mimi sijaiona wapi?
Queen.
Malaika.
Makofi kwake jamani.
Barabara Mandela Road au
unajua hivi vitu siku hizi vikitokea kama hivi kidogo, na sisi tu tunawapigia makofi hao mabinti au mablaza, kwa sababu wanaonekana pana movement fulani hivi wanaifanya kutoka kwenye Malaika mpaka Queen. Kabla ya Malaika nini? Yani kujivua magambo huku kumetoka wapi?
Udiva utaki, naona umekuwa mwingi sana.
Kwa hiyo kila mtu diva.
Ni mabadiliko tu katika kila kazi ambayo unafanya lazima kuwepo kuna mafanikio. So mafanikio yanapopatikana lazima utafute na mwendelezo wa yale mafanikio kuwepo. So hata jina pia, labda kazi ambazo ulikuwa unafanya mwanzo zilikuwa zina kiwango fulani. So sasa hivi kuna kiwango kingine cha kazi ambacho kinakuja.
cha umalikia.
Yes.
Hii ngoma ambayo tunasikia kwenye background imefanya vizuri sana.
Yeah.
Na nimependa umekuwa na ujasiri wa kuiacha hewani muda mrefu sana.
Yeah.
Kitu ambacho wengi wana hofu. Ulikuwa na plani hiyo ama kuna mambo yameingia hapa katikati ikafaa iwe hivyo tu?
Actually ngoma zangu zote huwa naziachaga kwa muda mrefu. Lakini katika ngoma hii hapa nafikiri nimeiacha muda mrefu sana. Sio kwamba nilikuwa nimepanga, hapana. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kuweza kufanya kwamba ngoma ikae kwa muda mrefu kwa sasa hivi.
Nini hiyo? Mapenzi.
Well, pia hiyo ni sababu, lakini sasa hivi kutokana kwamba nimeingia kwenye management tena. So unapoingia kwenye management pia lazima kuna vitu tena lazima mseto chini ili muweze kuendelea.
Una management mpya sasa hivi.
Sasa hivi, yes.
Yeah.
Management yako ya kwanza ilikuwa na uhusiano wako wa kimapenzi pia?
Hapana, sikuwa kwenye management. Unapoongelea management maana yake kuna mikataba pale inasainiwa, alafu kuna program za kazi ambazo zinafuatwa.
Mtu ambaye alikuwa akisimamia kazi zako mwanzoni, mlikuwa mna uhusiano wa kimapenzi.
Ndio.
Inasemekana baada ya kukorofishana naye ama kuachana naye ilikusumbua kidogo kiasi kwamba ikawa inawezekana hiyo mapenzi yamechangia kukaa kimya, yeye ni sababu mojawapo.
Naweza nikasema kwamba siwezi kukataa kwa sababu alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni part kubwa sana na play kwenye kazi zangu, kwenye usambazaji na kwenye kujuana na watu vile vile. So baada ya huo mzizi kukatika, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimekaa vimelegalega. So naweza nikasema hivyo.
Kuna ile story kwamba baada ya kuachana na jamaa, yeye ndo alikuwa source ya kwanza kutembea kwenye baadhi ya radio station na kusema mimi wewe usipige.
Yeah.
Hii nini? Hata kama umesikia kwangu sasa hivi, ushawahi kusikia kabla?
Yeah. Yeah, nimekutana nayo sana. Sio tu kwenye ma radio, yani kuna ma DJs na ma presenter walikuwa wanaitwa kwenye bar, wanaambiwa wasipige nyimbo zangu. So ni katika maisha na katika kila mapenzi na mitihani yake.
Kwani ulimkosea nini?
Nasikia akatafutwa na malaika mwingine.
Yeah, na mimi pia nilisikia kama unavyosikia na ngoma nilisikia.
Malaika nani? Yule nani? Malaika mwingine ndo nani?
Alitafutwa malaika mwingine?
Yule binti ambaye alikuwa anaimba nje ya key.
Ah, sorry.
Mie tena.
Kuna msanii mmoja hivi. Nani yule?
Naam, naam, naam.
No, yeah, kuna msanii fulani hivi kuna siku ilipigwa ngoma yake akasema jamani huyu ni nani huyu anaimba nje ya key?
Alikuwa anaimba nje yake.
Nikauliza hapa. Nadhani Dula kwa unakumbuka kwanza mzee mwenzangu siku.
Jamani. Muulize malaika, huyu anakuwa anajua mchongo mzima.
Au nielewesheni vizuri mimi, maana mimi kidogo
Mimi najua nini.
Anakuwa anaelewa mambo yote.
nilivurugika kidogo hapa.
Dula anaelewa, si ngoma alikuwa na play hapa.
Nyinyi wawili mnaelewa, nielewesheni mimi.
Dula.
Nataka tu mmoja achukue upande hapa.
Ah, kumbe Dula ndo alikuwa anaiplay. Sasa tueleweshe kijana.
Lini umeniona nimekaa kwenye mashine bana?
Ah, hiyo nalo ni
Dula tutamuelewa.
Actually mimi nilisikia ngoma ipo kama Rarua. Na nilisikia pia nilikuwa kwenye interview kama hivi nimeitwa.
Ndio.
Nikaplay, so mbaya kwa sababu aliimba njia za Rarua. So ni moja wapo ya kwamba ana appreciate kazi ambayo pia nimeifanya. Yeah.
Ile jamaa umezinguana naye miusho miusho, mara tu baada ya pale muda mfupi tukaona unapata safari unaenda zako Marekani.
Nje.
Yeah.
Ile deal ilikuwaje ile? Ilikuwa ishatengenezwa na mshikaji mwanzoni ama ni kitu kipya baada ya kutengana naye?
Oh, naomba kwanza nieleze kwamba mshikaji alikuwa ni kama wewe ulivyo na mpenzi wako. Yaani kwamba unaweza kumsupport kitu chochote kile.
Okay.
Hakuwa kwenye labda ni mtu ambaye anaweza kusimama aka labda ni mkataba, labda tunafanya biashara, hii ni biashara, hii ni mapenzi, hapana.
Yeah.
Kwanza kwa nini tunamwongelea?
Lakini alikuwa na power ya kuleta mtu mwingine kwenye mziki wa type yako.
Sababu wameachana na Malaika.
Nadhani baada ya hivyo vitu kutokea alileta mtu wake, I don't know.
So alikuwa hahusiki kwenye swali la Dula kwamba hakuhusika hata kidogo kwenye wewe kwenda nje.
So no. No.
Sasa tukamwona malaika mwingine mara tu baada ya malaika kusafiri kufika kwa kina Meek Mill.
Akatokea huko.
Kule tukakutana na malaika mpya, version mpya.
Version mpya, version mpya Malaika. Tayari sana.
Ilikuwa ni nini? Tukaona video zako zinasambaa kidogo, nalimwaga uno la buku jero pale, kajinsi kakiwa kameshuka kidogo kati ya Ikweta na wapi pale hivi.
Hatari. So kidogo palikaa kati pakatuachia wazi. Hatari.
Capricorn, Capricorn.
Oh.
Kila kitafuta na zoom.
Wache. Kwa ulikaa nayo sana tu na hizo.
Watu wakawa wanasema hii itakuwa ni stress ya kiki ya huyu malaika mpya.
Angalia
Na nafikiri hata before sijatoka nilikuwa na video zangu tu nyingi ambazo zilikuwa zimesharuka.
za vile.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu wako wa kawaida tu.
No, kwani pale cha ajabu nini Dura?
Kuna kamstari fulani hivi ilikuwa.
Mimi ni entertainer, musician. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu chochote kile kumuentertain mtu aina yoyote ile.
Sema ile entertain ile sio mchezo.
Yeah.
Hatari kwa wanaume.
So hamna kitu cha ajabu.
Ile kidogo ilitushtua marijali.
Yaani ni sasa kama vile umenikuta jukwaani, nimesimama, ninacheza, nimevaa nguo yangu vizuri tu. Kwani jukwaani pale tunavaa makanzu?
Unangoja unaweza kupanda juu
Hapana, nasema
Yeah.
eh.
jeans ilishuka kidogo. Yaani iliteremka chini kidogo jeans.
Ilishukaje? Unakutana navyo vingi sana kwenye daladala.
Sio kwa malaika. Pale ndo nkadata. Huyu, jamani, huyu malaika huyu.
Sema ita vizuri sana.
No, unajua tatizo ni kwamba no.
Hawa watu wawili wanaelewana.
Tatizo ni kwamba walikuwa hawajawahi kuona kama Malaika anaweza kufanya kitu fulani. But nilipofanya imewashtua watu wengi.
Kumbe ulikuwa unafanyaga mwenyewe mwanzoni kabla hata kuimba.
Labda chumbani nafanya pia.
Ulishawahi kujichukua video ya utupu?
Naam.
No.
Yeah, swali zuri, swali zuri.
Video ya utupu. Yaani pop unajichukua ile kamera nini? Sema sasa kuna watu wanaopendezea video za utupu.
Ndo Fifi.
Wakina Malaika Fifi, sasa hapo ndio utakapokuwa umekosea. You wanna make a mistake, eh? Umeshawahi kuchukua video ya utupu?
Hapana, ila najiangaliaga
Uliokuwa naye?
No.
sana kwenye kioo.
Ah, nzuri sana.
Na nimependa hiyo.
Sasa tumuimagine Malaika kwenye kioo.
Nzuri. Ah, Fifi tu tafadhali.
Yaani umemwelewa
Tumwache
Kwani mimi
anachokisema?
sisi tumuimagine Fifi.
siruhusiwi?
Huwa
Unamuimagine vipi Fifi?
Kwa nini msiimagine?
Fifi unamuimagine vipi Malaika Fifi?
Nisiimagine kwa nini?
Sisi tunaruhusiwa kumuimagine.
Why unimagine?
Si wewe.
Yaani kwamba mimi unaweza kwani Nicki Minaj sasa kama mimi?
Basi tuambie unamuimagine vipi?
Inawezekana kuna baadhi ya vitu navitamani kwenye mwili wangu sina. Mbona mwenyewe hamuelewi?
Naam. Takuwa haga tu. Yaani msambwanda. Bila shaka. Maana nikikutazama Fifi nikikuzoom.
Where's the camera?
Naona tafrani.
Come look on it.
Ukienda kama waja.
Hapo hapo hapo. Your boyfriend au yoyote ulioko naye, mlishawahi kukaa mkapiga picha zenu mkiwa kwenye raha zenu zile?
Noma sana.
Au kwa bahati mbaya au nini, haja hata kutishia labda, oya mimi na picha yako ukiwa unaoga ujue.
Ah, zile video zile za
Hizo ni mambo za faragha sasa.
Ile ishakutokea au haijakutokea?
Mkiwa faragha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea.
Kwa ishatokea.
Michezo michezo ile.
Malaika ana picha jamani nyinyi huko.
Michezo michezo.
zinatokeaga tu zile. Sometimes ni mizungu.
Unataka kutuonyesha jara au?
No. Jamani, jamani mkataba wa nani ndo wadogo ndo nilikuwa nao.
Au umetoa simu. Nikadhani anataka kutuonyesha. Sasa vipi umepata mchumba mwingine? Natumiaga neno la Kiswahili sana, wengi walipendi. Bwana. Umepata bwana mwingine.
Why bwana?
Umeona haipendezi vizuri, hai sound vizuri eh?
Alisaundi,
Bwana unajua kimjingi mjingi kama vile ndio mtu ambaye unamchuna, hamna future hivi.
Yeah. Mchumba basi. A boyfriend. Tuipeleke.
Na mchumba mzee mwenzangu.
Mchumba, it's a big deal.
Acha tuidondoshe Atlanta pale. Boyfriend.
Alikuwa huko.
Ni swali binafsi sana.
Umepata tayari. Zaidi ya ile video tuliyoiona mamangu.
Swali binafsi sana.
Kwa yani binafsi kwa maana hawezi.
Yaani akiwepo, asipokuwepo, I don't think kama anahusika kwenye masuala yangu ya muziki.
Exactly. Tuende kwenye masuala yake kidogo ya muziki.
No, sio mbaya tukifahamu. Wewe msanii bana, mtu maarufu. Jack tufahamu. Mbona ulimchiki tulimjua mwanzoni?
Ulimjua kwa sababu mimi sikumtambulisha, alijitambulisha.
Ana kierere.
Oh, blaza sana.
No, aliona anachelewa. Toto kama ile afu asemi lolote.
Afu umenibania tu nini?
Ah, jamani, mimi jamani, tafadhali ni bwana bastola, kaa kando. Unaona kwa basi blaza sawa.
Sema jamaa alikuwa anakupenda sana yule malaika.
Really?
Yeah, yani nilikuwa namuona.
Oh my God.
Yeah. Sasa unafanya nini sasa hivi? Umekaa muda mrefu kimya sana.
Yeah, kuna project mpya ambazo zinakuja.
Kitu ambacho mpaka sasa hivi tumekaa kimya ni kwa sababu kuna vitu vingi. Management yangu haikai hapa, iko nje na mimi niko hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kusettle ili kuweza kuachia kazi. Yep.
Speaking of management, sorry, okay.
Yeah. It's okay.
Of management ndio hiyo ambayo inavyosemekana uko managed na DMK Global ambao ni mmoja wa watu hauko chini ya management yako.
Yeah. No. No. No, wakina DMK walinichukua kwa sababu ya show tu, na baada ya kumalizana nao ni tofauti kabisa, na vitu viwili tofauti.
Tuongelea hapo.
Oh yeah, ni nani sasa hao hiyo management ni kina nani?
Urban Studio, ni Urban Studio ambayo iko Scotland, yes.
Kampuni gani au Urban Studio?
Yeah.
Ya Scotland jamani, ya Scotland huyo.
Sasa unafanyaje kazi sasa na watu wako mbali hivyo na mizizi ya kazi yako ni Tanzania, Bongo Flava, Dar es Salaam?
Bongo Flava.
Ndio maana ikatoka kuwa Malaika kuwa Queen Malaika, yani kwamba sasa hivi miziki yangu itakuwa sio tu kwa ajili ya Tanzania, bali ni kwa ajili pia ya nchi zingine ambazo ziko connected na wao.
Wanatawi Tanzania?
Hapana.
Wana mtu Tanzania
Yes.
Ah, wana ngoja ngoja.
ambaye oh, yeah.
Hiyo nzuri. Yaani huyo ni nani? Maana
Tawi as tawi kwamba wanachukua wasanii?
Branch. Yeah.
Hapana, wana ofisi nyingine tofauti kabisa kwa hapa Tanzania.
na huyo anayesimamia hiyo ofisi ndo anayekusimamia wewe?
Ah, okay.
Anayesimamia?
Anayesimamia ofisi yao hapa Tanzania.
Yeah, ni mmoja, ni mmoja.
Niliambiwa kuna ni mmoja.
Ni kiungo cha watu watatu. Yeah.
Ulipata vipi? Uliwapataje au nini kilitokea?
Actually wao walikuwa wanatafuta wasanii kwa hapa Tanzania, walimtafuta nafikiri Vanessa, wakamtafuta na Alikiba nadhani. So kwa sababu Vanessa nafikiri alikuwa na mambo yake, nafikiri sitaki kuongelea kuhusiana na Vanessa na wao, lakini baada ya walikuwa na listi yao ya wasanii, so ikaja ikagota kwangu.
No. Hongera.
Asante.
Kitu kizuri.
Unaambia mlango mmoja ukifunga,
Mwingine
Mwingine unafunguka
mwingine.
anafunguka mzee wangu.
eh.
Yeah.
Wewe nenda tu baba, kwa shilingi ngapi?
Maisha. Maisha. Na maisha.
Hapo hapo kwenye kitu cha show zako ulizofanikiwa kufanya nje.
Yes.
Kikawaida na story ambazo ziko mitaani, ukifanikiwa kupata chance ya kwenda kufanya show za nje, most inakuwa ni show ya kwanza ile.
Yeah.
Sasa kuna zile zingine ambazo zinakuja na zile zingine zinazokuja inabidi ukae pale, watu ambao ukae pale pale mjini ili ukirudi hivi Tanzania kwa inakuwa kazi. Nani alikuwa anasimamia mchongo wako wa kukaa pale pale? Inasemekana mitaani kuna wababa sasa, yaani wao unauziwa kwa wao wababa kutoka kwa wao kina DMK wanakuuza kwa wao wababa, alafu wewe unakaa mjini fresh.
Na ingekuwa hivyo basi wasanii wengi ambao wamenitangulia wangekuwa wameshauzwa. But hiyo ni kampuni inaitwa Safari ambayo mimi ilinichukua, na isitoshe kwamba mimi nilikuwa na bahati, nilikuwa na watu ambao nawafahamu kule, ikiwemo ni mtu ambaye namuitaga ni mamangu Loveness, ambaye pia alikuwa ananihifadhi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu sikuwa nalipiwa gharama za hoteli, nilikuwa nakaa kama nyumbani. Ndio maana niliweza kuchukua muda mrefu na shows kazi zinatokea. Yeah.
Na uliingiza hela nyingi sana.
Yeah, naweza kusema kwamba nimeingiza hela.
So ile biashara yetu inayosemekana, unajua inasemekanaga ana biashara huyu dada ya nguo na nini inafanya vizuri sasa hivi.
Biashara gani?
Ya nguo, nilisha kusikia una biashara, una duka lako na nini.
Anapata nguo China, anapata nguo.
Ana nguo zake huko. Inafanya vizuri.
Hapana, hapana. Sio kufanya nguo ya biashara. I mean biashara ya nguo.
So mbali na mziki hakuna kazi nyingine kabisa.
Nilikuwa nafanya as za magari, but ni vitu ambavyo vilikuwa vimeshapita. Yaani ni vitu ambavyo vimepita sasa baada ya kuachana na mtu ambaye alikuwa ni ex boyfriend wangu. Tayari imepita.
Kitu kimoja ambacho watu wanajaribu kujiuliza kwa Malaika ni mainstream platform ambayo unayo. Una ngoma moja mbili ambazo zinafanya vizuri, lakini utakuwa it's too heavy kukaa miezi Marekani na unafanya tour, tunaona mpaka baadhi ya wasanii wakaja wakakujoin kule kule.
Yeah. Yeah.
Kwa ngoma au kwa project ambazo kuna watu ambao wana ngoma nyingi zaidi yako lakini bado hawajapata ile. Kuna watu walikuwa na mashaka sana na uwepo wako wewe na muziki na ngoma zako zenyewe zilivyo.
Mashaka nini? Kwani unahisi ukiangalia unahisi sikustahili nafasi ile?
No, una deserve. Lakini kama package fulani hivi ilikuwa ni ya dakika 5 6, alafu kama unazurura sana Marekani.
Kama na deserve basi imetokea.
Umenielewa Malaika? Eh?
Kwa
Umenielewa? Package fulani kwamba Malaika akipanda kwenye stage anatuimbia dakika zake 6 zizidi 10, lakini still bado yuko Marekani anazurura sana anafanya vitu.
Ni ngoma yangu, yani Rarua ni ngoma ambayo pia imenifungulia milango mingi sana. Kwa hiyo hata Rarua naweza na ngoma 5 tu ambao siwezi kukaa staging kwa muda mrefu, lakini Rarua ilikuwa ni kitu ambacho watu wanakipenda hawakichoki.
On repeat yani.
Yeah.
Yeah.
Very nice. Sema nime
Hiyo ni nini hapo mkononi? Tattoo yako ni ua hilo.
Yeah, yes.
Oh, nice.
the Queen Malaika.
So,
Unaweza kujiandika jina kweli?
Na hiyo pete ni pete ya nini hiyo?
I don't know, nimeingia kwenye duka, nimenunua, nilipenda.
Haihusiani na mtu wala imani.
Acha mambo yako wewe.
Kwani ina rangi?
Ina rangi
Ya kijani.
Wewe una pete ya imani?
No, sina.
Sasa pete ni pete tu.
Sawa Malaika, tunakusubiri sana tusikie unarudi vipi kutoka huko wapi, Sweden au wapi wale watu Finland?
Scotland.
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 Hao wa Scott hao.
Waingereza wale.
Watakuskoti kweli? Kufika mjini. Tunakusubiri sana baada ya Ralua. Inachukua muda gani sasa?
Aje kwamba
Yani ku release kazi mpya.
Yeah, of course.
Bado sijajua, lakini kikubwa najua ni anytime natakiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya kutoa kazi.
Nimesikia amefanya na international artist, unajua.
Subiri kwanza. Kuondoka kufanya matayarisho ya kurelease kazi.
Yeah, kwa sababu hata maisha yangu pia yanahamia kule.
Naam.
Anaitika.
Jamani, hivi nyinyi mnashangaa nini? Namuona hata hapo, yani anazunguka kuanzia mdomoni mpaka chini. Vitu tofauti. Malaika kaja tofauti tofauti sana.
Sawa, ndo mdomoni mpaka chini Scotland.
Yani kuanzia mdomoni. Anahamia Scotland.
Sasa unahama Tanzania.
Too much gold thing kwenye mwili.
Kazi zangu zipo kule, kwa hiyo itabidi muda mwingine unatumia kule.
Lakini utakuwa unapiga hivi huku na huku na huku.
Yeah.
Oh, hapo sasa. Sasa itakuwaje na tukimbia bwana? Tumehasa wote rafiki yangu. Leo hii kweli.
Tumempeleka kwenye mlango wa utajiri hapo tukageuka. Bwana Malaika njoo bwana. Ushafika hapa jamani, Jayana na Dula, rafiki hapa jamani mimi.
Basi tunakusubiri sana anytime.
Asante, nashukuru sana kwa
Tushtue bana kwa sababu tumemiss muziki wako pia.
Yeah, nashukuru.
Tumemiss sana muziki wako. Ralo umeiacha. Endelea kufanya vizuri. Nani yule mwanangu afu namsahau.
Producer, msanii, Mwandishi.
Mwandishi. Alikuandikia Ralua.
Oh, kuna Alvin, Ivra na Rich Mavoko.
Na ile Kuruthum sijui kitu gani sijui Mwantum Chande.
Chande. Yeah.
Chande yupo Chande?
Oh, sijawasiliana naye muda mrefu sana. Yeah.
Okay. Kimwana msalimie sana.
Asante sana.
Sio atakuwa Scotland
Hawezi kuwa Scotland bado. Jina lenyewe.
You're crazy.
Scotland vipi?
Itabidi ajibadilishe. The King Chande.
Unadhania Scotland unaenda
Kidogo ajitohoe na
Malaika, asante sana.
Yeah. Bwana, nashukuru sana.
Sio mbaya ukituimbia kidogo hapa.
Da, balaa.
Picha.
Imezungumziwa bana ile picha. Kuna ile ya nyuma, afu kuna ile ilikuwa kidogo zinaacha vichu.
Ngoja.
Ile picha ambayo ikasema ama ulinishtua uliposema bahati mbaya ile Malaika. Unakumbuka picha ambayo tumezungumzia ile? Alafu kaja ukasema bahati mbaya, I was like bahati mbaya nini? Nipeni picha mimi baki nayo hapa.
Hebu nisendieni hiyo picha na mimi jamani.
Unakaa nyumbani tu na sabuni yako fresh.
Nipeni mimi picha hii bahati mbaya. Nipeni, mwacheni mambo yenu nyie. Toka huko. Bahati mbaya. Bahati mbaya gani?
Ni nini hiyo mnasema?
Anaelewa mwenyewe.
Eti Malaika unazungumzia nini?
Hata sijui.
Picha bana. Ngoja simu yangu iko wapi? My phone. Ngoja.
Kamera iko wapi?
Sema Jayara anazi aliweka mfukoni.
No, don't usigeuze upande wa kamera picha.
Uona itakuwa sio mimi wewe.
Kuna ile picha nzuri sana by the way, ile picha yake imekaa hizi bahati za Mungu alizotugahia watoto wa kike, vile vichuchu vinaonekana wazi.
Ndio.
Hawajaedit kweli.
Ni yako bana, ni ya kwake jamani.
Jamani,
Where's my phone? Pass up my phone.
naomba mnisendie hiyo picha na mie.
Inaonekana vipi hiyo?
Au namba yangu nayo Malaika tafadhali.
Akutumie.
Nitumie.
Itifaki izingatiwe.
Sema sikashasema kuna picha ambazo ziko kule pia. Kwa sio kitu kibaya kabisa kwa Malaika. She's from Scotland by the way.
Lily?
Oh yeah.
Yeah.
Twende, twende,